Maana yake nini? Maana yake ile memory tunaoambiwa na wasomi wa kimagharibi au ile kumbukumbu tunaoambiwa na wasomi wa kimagharibi, maana yake inapotea muda hadi muda, kama tunavyoambiwa na baadhi ya wataalamu kuwa kama huli karanga unakuwa haupo sehemu salama. Ni kauli, huenda wana sababu ya kuyasema hayo, lakini lazima wakubali upande wa pili nako kuna sababu ya kuyasema hayo. Tunayasema haya kwa kuthibitisha tunachofanya kuliko kusema tunachojua. Kwa hii ni nukta yangu ya kwanza kuonesha kuwa inawezekana Mtanzania au asiyokuwa Mtanzania akazingatia ushauri wa kina kutoka kwa T.R. Msigwa, anaweza KUISHI BILA kula karanga na kila kitu kikaenda vizuri katika safari ya maisha yake bila changamoto yoyote ile. Inawezekana kabisa. Wito wangu kwa baadhi ya Waafrika ni dunia ya karne ya 21 inakwenda mbele. Kila kukicha watu wanavumbua. Leo Waturuki wamevumbua ndege inayokwenda bila rubani, inaweza kubeba inayopita katika kiwango cha mawimbi. Mimi marafiki zangu wengi ni Wajapani. Wajapani wanafuatilia tabia za samaki na wanavumbua kutoka, wanahamisha tabia kutoka kwenye samaki kuileta kwenye robot na kutoka kwenye robot kuileta kwenye uhalisia mwingine au kwenye umbile lingine. Wavumbuzi hawabishi, hapana, wanajifunza. Ukiona mtu anabishabisha kila kitu usimlaumu, ndo kiwango chake cha kutafakari mambo kimeishia hapo au kiko hapo. Ukiona mtu anashambulia watu usimshangai, ndo uwezo wake. So kila mtu Mungu kampa uelewa wake. Sasa ukitaka uelewa wako uwe kama wake ni changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana na imewezekana na itaendelea kuwezekana mtu KUISHI BILA mistari miwili na hatumii karanga na maisha yake yakiendelea vizuri. Ndiyo maana tumethibitisha, na wote wananitumia kipimo, wamenitumia vipimo. Kazi yangu mimi ni kuipeleka kwenye mtandao wangu wa TikTok na YouTube. Dhamira ni moja tu, kubadilisha mtazamo na kuelimisha jamii kwa vielelezo kuwa inawezekana. Ile dhana ya kusema haiwezekani, haiwezekani iondoke. Maana yake tupate fursa ya watu kujifunza ili tuondokane na ujinga. Ujinga utaisha baada ya kujifunza. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kumfanya Mtanzania, mawazo yangu, fikira zangu, jitihada zangu kumfanya Mtanzania aweze KUISHI BILA kula karanga takriban miaka 3, na mstari wa positive unaendelea kupotea. Na kuja kufafanua nukta yangu ya pili ya mtu aliotumia vipimo viwili, kipimo moja ikasema positive, kipimo kingine ikasema negative.